Nikukaribishe katika makala hii ambayo ni katika mtiririko wa makala mbalimbali zinazohusu masuala ya afya ya mwili wa binadamu. Na leo nitazungumzia ugonjwa wa saratani ama kansa kama ambavyo wengi wamezoea kuuita. Ugonjwa huu umekuwa ni tatizo kubwa kwa watu wengi siku za hivi karibuni. Tofauti na vipodozi vyenye kemikali nyingi ambavyo hupelekea kansa ya ngozi, pia vyakula mbalimbali ambavyo tumezoea kula kila siku, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua kama vinapelekea ugonjwa wa saratani. Leo nitakuelezea zaidi kuhusu hatua za kupambana na ugonjwa huu wa kansa. Na kabla sijasonga mbele, nikukumbushe tu mtazamaji wa makala hii kubonyeza alama ya kengele ili kusubscribe na uweze kupata mtiririko wa makala hizi kila siku. Kama una kawaida ya kutumia vyakula vifuatavyo kwa wingi, basi huna budi kupunguza ama kuacha mara moja kutumia vyakula hivi, kwani vinakuweka katika hatihati kubwa ya kupata ugonjwa wa saratani. Vyakula vinavyotengenezwa na unga wa ngano na vyakula vinavyotumia nafaka kwa wingi, lakini pia matumizi mengi ya sukari kupitiliza. Vilevile vyakula vyenye mafuta yanayoleta athari kubwa mwilini kama vile mafuta yanayotengenezwa kwa kutumia kemikali nyingi. Badala yake unaweza kutumia vyakula vyenye mafuta asilia kwa kiasi kidogo sana, huku ukichukua tahadhari ya kuzidi kwa mafuta hayo mwilini. Kwa wale walaji wa nyama, badilisha aina ya nyama uipendayo kuila mara kwa mara. Na sasa tuhamie katika tiba asilia ya ugonjwa huu. Unaweza kutumia majani ya green tea, kwani haya huzuia ugonjwa wa kupoteza fahamu ambao kitaalamu unaitwa Alzheimer's na ugonjwa wa kutetemeka mwili nao kitaalamu unaitwa Parkinson's disease. Vilevile inaponya na kuzuia ugonjwa wa kansa na huimarisha kinga za mwili, yani immune system. Husaidia kuutunza mrija unaounganisha mdomo na tumbo unaoitwa esophagus. Huzuia kukua kwa seli za kansa. Hupunguza mafuta ya cholesterol ndani ya damu na hupunguza athari za magonjwa ya moyo. Tiba nyingine ni maji ya limao. Maji haya huimarisha kinga za mwili, husaidia kuwepo na usawa wa asidi mbalimbali mwilini, hutoa uchafu uliomo ndani ya mwili, hupunguza makunyanzi na kusafisha ngozi, husafisha damu, husaidia kupunguza uzito na husaidia kupunguza maumivu ya meno. Tiba nyingine ni turmeric. Hii husaidia mmeng'enyo wa chakula tumboni na humlinda mtu dhidi ya magonjwa ya kansa, husaidia vidonda kupona haraka, humlinda mtu dhidi ya gonjwa la ini, huweka kinga mwilini dhidi ya magonjwa ya kisukari, lakini pia husaidia kupunguza mafuta mabaya mwilini. Tiba nyingine pia ni vitunguu saumu. Vitunguu saumu huboresha iron metabolism, husaidia kupunguza sukari damuni, hulinda na kutibu kansa mbalimbali ikiwemo kansa ya ngozi. Humlinda mtu dhidi ya aina mbalimbali za wadudu wanaoweza kupelekea maradhi mbalimbali na vilevile humlinda mtu kuweza kuepukana na virusi. Husaidia mzunguko wa damu vizuri mwilini na ni chanzo cha vitamin C, humsaidia mtu kutopata stress na husaidia kupambana na maambukizi mbalimbali ya magonjwa mwilini. Tiba ya tano ni oregano. Hii hulinda na kupigana dhidi ya wadudu na virusi wapendao mazingira ya baridi, husaidia kusafisha na kulinda mfumo wa hewa mwilini na vilevile husaidia kuleta hamu ya kula. Tiba namba 6 ni tangawizi. Tangawizi hudhibiti sukari, hurutubisha afya njema ya moyo, hupunguza maumivu ya viungo, hutibu maumivu makali ya kichwa, hutuliza tumbo lililochafuka, hulinda dhidi ya mafua na kikohozi, hupunguza maumivu ya hedhi na vilevile hulinda aina mbalimbali za kansa. Tiba nyingine ni avocado ama parachichi. Ndani ya matunda haya kuna vitamin K pamoja na potassium ndani yake, ambayo hii husaidia mzunguko mzuri wa damu mwilini. Vilevile inadumisha mafuta mwilini, inapunguza athari za kupatwa na magonjwa ya moyo, lakini pia ina mafuta mazuri kwa ajili ya mwili na inazuia na kulinda kansa kuenea mwilini. Kwa watumiaji wa korosho, almond na vyakula vingine mfano wa hivyo, wanashauriwa kula zikiwa mbichi, yani zikiwa hazijachemshwa wala kukaangwa. Walnut mbichi zina virutubisho vingi vya vitamin E ambavyo vinasaidia kuwalinda wanaume hasa wenye magonjwa ya moyo. Ulaji wa walnut hizo mara kwa mara husaidia kupunguza matatizo ya uzito, lakini pia almond mbichi na ulaji wa almond husababisha kuboresha afya ya tumbo, hudhibiti tatizo la kisukari Na kitaalamu unaitwa insulin and low carbohydrate. Vilevile husaidia kudhibiti mafuta mwilini na huongeza mafuta mazuri mwilini yanayohitajika kwa ajili ya afya ya mwanadamu. Lakini kwa vitamin zaidi tunashauriwa kuloweka raw nuts kabla ya kuzitumia. Yaani kama ni karanga unaweza kuziroweka kwanza, aidha kwenye kinywaji ama kwenye maji, kisha unazitumia. Na huo ndio ushauri mzuri wa kitaalamu. Vile vile tunashauriwa kutumia mboga za majani kwa wingi na matunda kama vile spinach, mchicha, kabeji nyekundu, carrot, matango, avocado, aloe vera pamoja na sukuma wiki kwa ajili ya afya ya mwili wako. Ni matumaini yangu utakuwa umejifunza mengi katika makala hii. Naitwa Zena Kasim. Endelea kufuatilia Quality TV na usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel ya Quality TV.